Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa matukio mbalimbali yakiwemo kushuka kwa kiwango cha hali ya usalama husababisha kuporomoka kwa utalii. Rais Dr. Mwinyi aliyesema hayo leo katika uzinduzi wa kikosi cha polisi wa utalii na diplomasia, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idriss Abdulwakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Katika hotuba yake, Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa baadhi ya nchi zimepoteza watalii baada ya kushuka kwa kiwango cha hali ya usalama pamoja na mambo mengineyo yakiwemo kutokea kwa machafuko ya kisiasa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, milipuko ya maradhi na majanga. Rais Dr. Mwinyi alieleza kwamba uanzishwaji wa kikosi cha polisi wa utalii kwa madhumuni ya kulinda na kuimarisha usalama wa watalii ni hatua muhimu na inayoendana na dhamira ya kuhakikisha watalii na wageni wanaoitembelea Zanzibar wako salama na wakirejea kwao wanakuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza kwa mambo mazuri Zanzibar. Hivyo alitumia fursa hiyo kwa kuwataka viongozi watakaopewa dhamana ya kuongoza kikosi hicho wajifunze kutokana na mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa majukumu ya kikosi kilichofanana na hicho kilichokuwepo hapo awali.
Tukitumia mfano wa hapa kwetu, nashuhudia kwamba utalii katika nchi nyingi huporomoka kutokana na matukio mbalimbali. Baadhi ya nchi zimepoteza watalii baada ya kushuka kwa kiwango cha hali ya usalama, kutokea kwa machafuko ya kisiasa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, milipuko ya maradhi, majanga na mambo mengine mengi. Tukitumia mfano wa hapa kwetu, tulibaini kuwa uchumi wetu ulitetereka kwa kiwango kikubwa kutokana na kuibuka kwa janga la maradhi ya Uviko 19. Hili ni janga la kimataifa, lakini pia ziko nchi kadhaa ambazo zimepoteza watalii kutokana na matukio ya ndani ya nchi zao. Bado sijaridhishwa na msongamano na foleni ndefu katika madeski ya kutolea visa, malipo ya benki na ukaguzi wa mizigo katika viwanja vya ndege. Vile vile nimesisitiza haja ya kuimarishwa huduma katika vituo vinavyotolea huduma za maradhi ya Uviko 19.
Kikosi utakachokizindua leo hii, maandalizi yake yalianza mwezi wa Aprili mwaka huu 2021. Kwa awamu ya kwanza kikosi kitaanza na askari 150, lakini lengo letu ni kuwa na askari wapatao 300 ili kudhibiti maeneo yote ya utalii katika kisiwa cha Unguja na Pemba na visiwa vidogo vyote vilivyomo pembezoni mwake.
Leo tulikuweko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kikosi maalum cha kikosi cha kulinda usalama wa watalii. Kuanzishwa kwa kikosi hichi maana yake ni kuanzisha kikosi ambacho kitaweza kulinda watalii. Na kitu moja muhimu katika suala la utalii ni usalama wa watalii. Usalama wa watalii ndio unaojenga destination na ndio ambao unaweza ukasababisha watu kuambizana kwa kuwa destination Zanzibar ni salama na wakaweza kuanza kuja kwa wingi zaidi.
Leo tumezindua Tourism and Diplomatic Police na tunatarajia safari hii kuwa itakuwa endelevu. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna mashirikiano mazuri baina ya taasisi mbalimbali za serikali husika pamoja na private sector. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunatarajia kuwa tutaweza ku roll out karibuni, na hii itaendelea pia kutusaidia kuweka nchi yetu salama, sio kwa watalii tu, lakini pia wananchi na pia mashirikiano yetu yaendelee. Kwa hiyo tutatoa pia mafunzo kwa jamii kuonyesha umuhimu pia wa roli yao katika sekta hii ya utalii. Kwa hiyo sekta ya utalii ikiweza kukua, ina maana pia na uchumi wetu pia utakuwa. Asante. Na pia usalama. Usalama ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kuwa na sekta ya utalii bila kwa nchi yetu kwa salama. Kwa bahati mbaya, kumetokezea matokeo mengi hivi karibuni ambayo yamehatarisha usalama wa watalii pamoja na wananchi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kuwa Tourism and Diplomatic Police itaweza kutatua matatizo mengi ambayo tunayakabili sasa hivi.